Kijana huyo kauza shamba lake. Taarifa hizo ulizipata wapi na hatua gani za awali pengine ulimpata kaka yako, ndugu yako kuweza kumuuliza tatizo ni liko wapi mpaka mtoto wetu ameamua kuuza eneo lake?
Ni kwamba yani yeye yule kijana aliwahi kunifata pia kwa ajili ya taratibu za kutaka kupata bajaji kwa ajili ya kujikimu kimaisha, na ni kijana ambaye kwa kweli alikuwa hajitumi vizuri, kwa sababu alishakuwa anaendesha bajaji za watu na alikuwa harejeshi hela kwa sababu ya mambo ya starehe kama vijana mnavyoelewa. Kwa hiyo sasa, baada ya kunifata nikamwambia kwamba haiwezekani uweze kutoa eneo lile, na nasikia kwamba ni mara ya pili unarudi kuja kufanyaje, kutaka kuuza hili eneo, na hili eneo nasikia unashirikiana na mama yako. Kwa hiyo mimi siwaruhusu kabisa, nikawakatalia.
Okay. Sawa, hapo umesema uliwakatalia. Baada ya kusikia sasa eneo limeuzwa, ukufanya process yoyote kuongea na kaka yako ukiachana na shemeji yako?
Niliweza kuongea na mdogo wangu pia, akaniambia kwa kweli mimi sina taarifa yoyote, na hata mimi ni kwamba tu nimeshirikishwa kwamba nataka kutoa hili eneo, na baada ya kutaka kutoa hili eneo, basi mimi nikafanyaje, nikawaruhusu. Kwa hiyo kwa nini umewaruhusu hao vijana kutoa hili eneo? Akasema kwamba wacha wauze ni mali yao. Sasa kutokana na mawazo ya kwangu mimi ninavyojua kwamba ndugu yangu ni mnywaji wa pombe, nikamwambia kwamba lakini sio vizuri kijana atakuwa ameenda porini. Kwa hiyo mimi nikachukua jukumu sasa la kufanyaje, la kufuatilia. Kwa hiyo nikaendelea kujifuatilia kwenye ofisi ya mtendaji, tukalipeleka shauri hili kwenye ofisi ya mtendaji. Baadaye ndio tukaendelea kuhojiana kule na mtendaji pamoja na familia ya boma letu pamoja na familia ile waliouza, lakini tukakuja kufuatilia tukakuta kwamba pia kweli waliuziana, na walivyouziana kwa kweli tulionyeshwa na mkataba, lakini baba mtoto baba yake hakusaini. Aliyesaini ni nani? Ni mama pamoja na kijana.
Kwa hiyo kwa unavyoongea hapa kwamba lile eneo limeenda kihalali kabisa kwa aliyonunua, nikimaanisha mwenyekiti wa mtaa ule, na sio rapsha rapsha wala migogoro kwamba alimshawishi kijana yule auze, kwa sababu kuna mashahidi ambaye ni mama pamoja na kijana huo, kwa sababu walikwenda kwa mwenyekiti na akakabidhi na fedha akapewa.
Ni kweli walikabidhiwa fedha kama wanavyodai tulivyoshauriana kule ofisini au tulivyowauliza kule ofisini. Kwa hiyo ni kwamba mwenyekiti alidai kwamba aliwakabidhi pesa, lakini sisi hatujashuhudia kama familia wala hatujashirikishwa. Kwa hiyo ni wao walienda kufanya biashara yao wenyewe pasipo kushirikisha familia wala ndugu.
BT busytraffic.